Vyakula pia kunavyo, lakini hawezi akakula, hawezi akapumzika, hawezi akakuwa na amani.
Chiemo bende en go. Kata kamano ok onyal chamogi. Ok onyal yweyo. Ok onyal bedo kod kwe.
Hilo jambo linamsumbua.
Nikech wachno chande.
Ndio maana nakwambia damu ya Yesu ikiingia mahali pale itasafisha hata kansa, hata kansa itasafisha, hata ukimwi, ukimwi, damu ya Yesu itasafisha, damu ya Yesu itasafisha, hata damu ya Yesu.
Nitie momiyo awachoni remb Yesu kodonjo kanyo biro luoko nyaka kansa. Obiro luoko nyaka kansa. Obiro luoko nyaka tuo ukimwi. Remb Yesu biro luoko. Remb Yesu biro luoko. Remb Yesu, remb Yesu.
Hakuna magonjwa ambayo hakuna magonjwa ambayo itashinda damu ya Yesu.
Onge tuoche. Onge tuo mabiro loyo remb Yesu.
Damu ya Yesu itasafisha yote, hata iwe ni malaria, hata iwe ni high blood pressure, hiyo damu ya Yesu itachapa yote.
Remb Yesu biro luoko duto. Kata obed malaria. Kata obed mana tuo mar pressure. Remb Yesu biro luoko duto.
Nakwambia, tangaza damu ya Yesu, tangaza damu ya Yesu kwenye maisha yako, maisha yako yatabadilika, yatabadilika.
Awacho ni luongie remb Yesu. Luongie remb Yesu. Ei ngimani, ei ngimani nyaka lokre. Biro lokore.
Hata umasikini utaondoka, hata umasikini utaondoka kwa damu ya Yesu.
Kata dhier biro rumo. Kata dhier biro rumo. Nikech remb Yesu.
Laana zote zitaondoka, laana zote zitaondoka.
Kuong' duto biro wuoki. Kuong' duto biro wuoki.
Ndio maana Yesu akajibu akasema ya kwamba nimepigana na hawa adui na nikawamaliza na nikawakanyaga kanyaga.
Omiyo Yesu nodwoko kowacho niya, nakedo kod jowasigu masetiekogi manyonogi.
Nakwambia mtu wa Mungu, kama utatangaza damu ya Yesu, damu ya Yesu itakutawala kila mahali yote.
Awacho ni nyathi Nyasaye, kibiro luongo remb Yesu, to remb Yesu ema biro kedoni gimoro amora.
Damu ya Yesu itakutawala mahali ambapo utakanyaga, damu ya Yesu itakutawala hata kwenye ofisi ambayo unafanyia kazi, damu ya Yesu itakufunika mahali pale.
Remb Yesu biro bedo kodi kamoro amora minyono. Remb Yesu biro kodi kata e ofis manitiye. Remb Yesu biro umi kanyo.
Hata kama adui watainuka, lakini hawatakuweza, lakini hawatakushinda kwa sababu ya damu ya Yesu.
Kata ka jowasigu biro chung', to ok gibiro nyali, ok gibiro loyi, nikech remb Yesu manokirore Kalvari ema osetieko duto, nosetieko duto.
Damu iliyomwagika Kalvari yanamaliza yote, yanamaliza yote. Hakuna visirani, hakuna mikosi, yote damu ya Yesu yatasafisha, yatasafisha.
Onge kisera, onge chandruoge, moduto remb Yesu noseluokogi, biro luokogi.
Hebu tuamini Yesu.
Wayie kuom Nyasaye.
Yesu atakusaidia.
Nyasaye biro konyi.
Si hasara kumwamini Yesu.
Onge ywago ang'e kuom tiyo ne Yesu.
Wale ambao wameamini Yesu, utaona uweza na ukuu wa Yesu.
Jok moyie kuom Yesu ibiro neno teko kod nyalo mare.
Kuna wengine wanatembea wako na mastress mingi, wako na mawazo, na Biblia inasema kwamba ukisoma katika kitabu sijui ni Mithali, ni Mithali, hebu soma Mithali 12,
Nitiere jok mawuotho, gin kod chandruoge dang'ni mag paro, gin kod paro. Ndiko wacho kisomo ndiko mar Mathayo, Mathayo 12,
Mithali 12 anzia 24, ukianzia 24 utapata inasemaje?
Mathayo 12:24, Mathayo 12:24. Ndiki, to Jo-Farisai kanowinjo, ne giwacho ni, jali ok gol jochiende.
Mm. Mithali, Mithali, Mithali Ngeche
Ngeche, Ngeche 12 24.
matindo 24.
Ndiki, ng'ama lwete tiyo tich gi kinda nobed.